Wiki 6 zilizopita, shule na taasisi zilifungwa kama njia moja ya kukabiliana na janga la virusi vya Corona. Kwa sasa wanafunzi wanaendelea na likizo ya Aprili inayotarajiwa kumalizika mwezi ujao, huku watahiniwa watarajiwa wakiwa na hofu kuhusu hatima yao. Wizara ya Elimu imesisitiza kwamba haitoahirisha mtihani wa kitaifa, ila hali ya janga itachangia pakubwa maamuzi ya baadaye. Leila Mohamed anaarifu zaidi.
Japo kila mmoja yuko nyumbani, wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Rockfields wanaendelea na masomo yao. Jumatatu hii tumewapata wakisoma biolojia.
We are preparing the pupils, but mostly the only thing we are doing for now is revision mostly for the work that we have covered.
Wanafunzi wenyewe wanasema kwamba masomo ya mitandaoni na kudurusu vitabu ndiyo njia ambayo sasa inatumika kujiandaa kwa mitihani.
The exams not be postponed, but be lowered to a level of areas which have already been covered and are easy for the students to comprehend.
Even up to this point, the government has not decided to postpone the national examinations.
At least where we are, should we be able to come back to school in June, I'm sure these exams can take off. And exams does not necessarily mean the syllabus should have been covered up to the end.
Huku baadhi ya wanafunzi wakipata fursa ya kuendelea na masomo, wengine wanatatizwa na kazi za nyumbani na hivyo hawana muda wa kutosha wa kudurusu.
Iharakisha tufungue, kama hata kama ni kidato cha nne kiende shuleni. Naona hapo iko afadhali.
We will be able to continue with the work.
Let's not be in a rush. Even if it means to postpone those exams, I don't see the harm in it, so long as students get to do those exams while they have finished the syllabus and done adequate revision.
Mazingira ya shule kulingana na baadhi ya wanafunzi ni bora kuhakikisha kila mwanafunzi ana fursa sawa ya kudurusu.
Huu mazingira wa shuleni napata kuwa tumezoeana na kukaa na kusoma mtihani, kuamka, kuja darasani, kusoma, kuendeleza silabasi, lakini napata hapa nyumbani kuwa ni tuna uhuru tu wa kufanya kitu yoyote. Unaweza amua uache kusoma, unaweza amua usome.
Ni Mola tu, lakini huwa tunajisomea na kuweka Mola mbele.
Kwa wanaojiandaa kufanya mtihani wa darasa la 8, wanasema kwamba hali ni kama ile inayowakumba wenzao wa kidato cha 4, na hata kwao changamoto zinazowapata ni tofauti kwa kila mmoja.
Online ndio saa zingine moto inawezaisha kwa simu au network ikue chini ama bundles ziishe.
Wakati tuko huku nyumbani ni kulima, kuchota maji na kuenda kulisha mbuzi.
Form 4 na class 8 ni kama gari ambalo limefunga barabara. Mwenye hiyo gari asipotoa, aidha aendeshe ama wafurute hiyo gari itoke kwa barabara, magari mengine haiwezi kufanya nini? Kupita.
Wizara imesema kwamba wakati huu ambao shule zimefungwa, inafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba shule zi salama wanafunzi watakaporejea.
That's correct, apart from
Leila Mohamed, NTV.
light is exceeding the